Hila analolifanya mwalimu wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi ni mfano wa kuigwa kwa vilabu vingine nchini Tanzania, lakini kuna hile ambalo amelizungumza afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema kwamba ni sheria ya sasa ambayo lazima kila mtu aweze kuitumia. Ni sheria hii, ni sheria sio ni lazima, lakini Young Africans wanasema wao hiyo sheria tayari wanaizingatia vizuri. Ni sheria gani hiyo ambayo kwa sasa ni lazima na imemfanya mwalimu wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi kuonekana mfano kwa makocha wengine? Tunaye hapa Ali Shabani Kamwe, utamsikiliza vizuri. Mimi ni Hassan Sadam kwenye meza ya Data Sports, ni naye Bakari Kasim. Kwema ndugu yangu, Nini ambacho unacho asubuhi hii?
Kwema kabisa. Ninacho kwamba ni kuhakikisha tunawapa kilicho bora watazamaji wa Data Sports.
Wakati unahakikisha kuwapa kitu kilicho bora, tuambie sasa, kuna Mabati Quality, wao wanatoa mabati bora na ya uhakika. Ni kampuni moja ya Kitanzania ambayo inatoa mabati tofauti tofauti. Unajua aina ya mabati hapo, mabati tofauti tofauti, kuna mabati ya migongo mipana, kuna chenga chenga, kuna aina za vigae. Haya yote ni mabati ambayo yanapatikana Bati Quality, na kubwa kuliko wana warranty ya miaka 10 unaponunua mabati yao, lakini wanakuongezea juu, yani unapewa warranty ya miaka 10, wanakuongezea misumari bure kwa ajili ya ujenzi, alafu wanacho cha zaidi kabisa wanakusafirishia mabati yako baada ya kununua tu, popote utakapokuwa umenunua, wanakupelekea mpaka kwenye eneo lako la ujenzi. Unataka nini kingine?
Ya, na kuhusu Bati Quality ni kwamba wana ofa ya misumari bure, lazima uambie watu, pamoja na ushauri wa kitaalamu.
Pamoja na ushauri wa kitaalamu. Tumsikilize kwanza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza kunako sheria hiyo mpya. Huyu hapa.
Yes, kwanza niwapongeze TFF na bodi ya ligi kwa kanuni walioitengeneza. Kanuni iliyowekwa ni kwamba wachezaji wote wa under 20 wanatakiwa wacheze asilimia ngapi? 10 ya mchezo husika. Kwa mechi ikiwa dakika 90, asilimia 10 ni dakika ngapi? 9. Kwa hiyo wachezaji wote wanatakiwa wacheze dakika 9 kutoka under 20. Lakini sisi kwa quality ambayo tuko nayo, tuna mchezaji kama Casemiro amecheza zaidi ya dakika 50. Hiyo ni quality. Tuna under 20 anaitwa Chuga, anaweza kupiga 90 minutes. Umeelewa? Tuna under 20 mwingine anaitwa Mihambo, anaweza kupiga Ninju, tumemtoa kwa mkopo. Taarifa yake tutakuja kuwatangazia. Nafikiri leo dirisha likifungwa tutapost taarifa ya wachezaji wote tuliowauza, tuliowatoa kwa mkopo na ambao tumemaliza nao mikataba. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji vijana ambao wanaweza kucheza dakika zaidi ya dakika 9. Kwa hiyo tupongeze bodi kwa kanuni hiyo.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza kwa sasa TFF wameweka sheria kwamba lazima vijana ambao wanatoka under 20 wahakikishe wanacheza asilimia 10 ya mchezo ndani ya dakika 90, wahakikishe wanacheza asilimia 10. Na Young Africans wakasema wao swala la vijana wao kucheza wana ubora, na akamzungumzia Casemiro ambaye alionyesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo uliochezwa kule Majaliwa Stadium akifanya kazi bora. Akasema Ali Shabani Kamwe akajinadi kwamba wao kwa sasa kijana anaweza kacheza muda usio lazima tu acheze zile dakika 10 za mwisho, anaweza kacheza na zaidi kwa sababu vijana wao wanawaamini. Tukizungumzie kwanza sheria hii ambao wameiweka itakuwa ina manufaa gani, na miongoni mwa makocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi ni mfano wa kuiga swala zima la kukuza vijana akiwaamini, lakini at the same time bila kumsahau Steve Barker wa klabu ya Simba, naye amekuwa ni mfano wa kunyanyua vijana na leo hii tunaona kwenye majukwaa wakifanya vitu vizuri kiwanjani. Bakari Kasim.
Mi hapo ngoja nijikite kwenye sheria ambayo imewekwa na TFF kulingana na bodi ya ligi. Kwa sababu ukija kwa mwalimu wa Yanga tunasikia background yake nyuma alikuwa anafanya hivyo. Lakini kaja kwa Yanga Africa kwamba huu ni mwanzo ambao tumeuona. Hatujui naye consistency yake itakuwaje. Lakini tukija kwenye sheria kwamba hizi hata baadhi ya ligi kubwa barani Ulaya wamekuwa wakitumia kwamba na hii inatokea kwa sababu kwamba wanajua kwamba ligi yetu inapokea wageni wengi. Kwa hiyo wageni wengi wanapokuja lazima pia tutengeneze nafasi ya wachezaji wa kizawa ili kupata nafasi ambayo moja kwa moja wanaenda kuwa bidhaa bora katika kuitumikia national team. Na ndio maana leo mchezaji ambaye atapata asilimia 10 ndani ya Yanga kisha akapata asilimia 10 ndani ya Simba au Azam, automatic ana gain ile experience kutoka kwa wachezaji wakubwa ambao inamfanya pia kwamba hata akienda kwenye national team aweze kutoa kile ambacho anakitoa. Kwa hiyo sheria ipo kulinda pia wachezaji wazao waweze kupata nafasi. Kwa maana kwamba mchezaji ambaye anapaswa kupata hiyo asilimia 10 automatic, kitu cha kwanza lazima awe mzawa au kutoka chini, maana kwamba unaandaa taifa la kesho la vijana. Na huu mfumo waliwahi kutumia Baadhi ya nchi ambazo zimeendelea kwenye masuala ya mpira. Sema wao kidogo walikuja na utofauti. Mfano ni ligi kuu ya nchini Uingereza. Hao walitaka kwamba kila klabu lazima iwe na under 20, kwamba timu ya vijana. Ndio baada ya pale tukapata generation ya kina Harry Kane wakaja, baadaye tukapata kina Dele Alli, wakina Jude Bellingham, Phil Foden, Noni Madueke, Ademola Lookman ambaye kaamua kuichezea Nigeria, wakina Bakayoko, wakina Rashford, ndio hivyo wakatokea kupitia nini mpango kazi ambao kama taifa walikaa. Kwa kama sisi kama taifa naona wamekaa na former technical director Oscar Mirambo tumeamua kuja na hii hapa kwa sababu hawa vijana wanavyozidi kupata nafasi ya kutrain na wakubwa, kucheza na wakubwa, kwa hiyo inakuwa inawasaidia hata wao kumachua katika umri mdogo ambao automatic wanaenda kulisaidia taifa linapokuja ngazi ya national team.
Naam, ilikuwa ni sheria ambayo TFF wameiweka kwa msimu huu kuhakikisha kuwa vijana tunaona, lakini mmoja ya kijana ambaye amekuwa ni story baada ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kuwa umetamatika, hususan mchezo wa Young African dhidi ya Namungo, ni kijana kutoka visiwani Zanzibar maarufu kwa jina ambalo la utani wamempa Casemiro Ninja, akifanya kazi kubwa sana kwenye mchezo wa kwanza na akisifika kwa ukubwa, na huyu ndiye ambaye stori yetu kubwa inaanzia hapo kumzungumzia Casemiro wa visiwani Zanzibar, ndio jina lake maarufu, akitumikia nembo ya Young Africans. Kiwango chake ndio imekuwa stori kubwa baada ya mchezo wa kwanza, akifanya makosa kwenye mchezo wa Young Africans dhidi, ilikuwa ni dhidi ya Dikongo kwenye mchezo wa kirafiki, akafanya makosa ambayo alikuja kuigharimu Young Africans wakafungwa goli, lakini bado mwalimu akamwamini kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu ya Namungo na amefanya vizuri zaidi. Tuanze na kiwango cha Casemiro.
Na makosa ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, vitu ambavyo haviepukiki.
Ndio.
Sio yeye tu, tumeshuhudia hata senior player wengi sana wakifanya makosa. Hivi karibuni tu tulimuona Mwenda akifanya kosa tena kwenye dabi kubwa, tushie kushuhudia wakina Hassan Kesi, tushie kushuhudia wakina Chefondo Malone. Kwa makosa ni sehemu ya mchezo. Lakini tukija kumzungumzia bwana mdogo Abdul Nasir Mohamed Abdallah, ambapo unajua wenzetu wa Zanzibar kule huwa wanapenda sana nickname.
Ndio.
Ndio maana mtu wa Zanzibar utasikia kwamba Faisal Salum Abdallah Fei Toto Failasufi, ni watu ambao wanapeana majina sana.
Ndio.
Ibrahim Hamad Abdullah ndio jina lake, ila Baka maana yake ni Bakayoko, kitasa ambacho kilicheza Chelsea na AC Milan. Kwa hiyo Wazanzibar wana hivyo peana nickname.
Kumbe Baka sio jina lake halisi.
Sio jina lake ya ni Bakayoko, ile kumwisha tukaita Baka.
Naam.
Wamekuwa wakipenda sana kwenda na hizi nickname. Kwa hata kijana huyu Abdul Nasir Mohamed Abdallah ambaye anaitwa Casemiro ni kutokana na ubora wake kwenye eneo la defensive phase, kwenye eneo la kuzuia.
Ndio.
Ya mimi nilianza kumuona toka akiwa visiwani Zanzibar. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha kwamba kuna potential ipo, kwamba alikuwa anahitaji tu jukwaa kubwa, akutane na walimu sahihi ambao wenye nia njema pia na karia yake, then yeye aanze kuonesha ubora.
Ndio.
Kwa muda mchache ambao ameaminiwa kwenye jeshi la kijani na njano, kuna kitu ambacho ameonyesha kwamba anaweza nikafanya. Imagine kwamba kwenye mechi ambayo anacheza, mechi ambayo ya kwanza ufunguzi wa ligi, benchi yupo Mudathir Yahya Abasi, sio jambo dogo.
Ndio.
Benchi yupo Fred Duval Ngoma, sio jambo dogo. Alafu mwalimu anakuamini kijana ambaye kwenye mechi ya nyuma yake kutokana na pressure mchezo na aina ya physical body ambazo alikuwa nazo Red Eagles ikapelekea kufanya makosa ambayo Yanga ikaenda kuconcede goal. Mwalimu anakuja na kuamini tena, na baada pale pressure ilikuwa nyingi sana. Mimi nilikuwa nafuatilia mtandaoni, kuna baadhi mpaka mashabiki walikuwa wanasema kwamba huyu asivae tena jezi ya Yanga. Imagine umri wa miaka 18 tu afu unaanza kupelekwa pressure namna hiyo, na tunajua aina vilabu vyetu, kwa automatic unaweza ukatoka mchezoni. Lakini uwepo wa mwalimu ambaye anawajua vijana, uwepo wa mwalimu ambaye kashawahi kuishi na vijana, kashawahi kupandisha standard za vijana, mwalimu Manqoba Mngqithi, kwa anajua kwamba namna gani ya kudili na ile pressure na kumweka kijana kwenye hali ambayo anaweza ka overcome kila kitu.
Ndio.
Anakuja kwenye mechi dhidi ya Namungo, anacheza zaidi ya dakika 60 kwa 65. Kuna kitu ambacho anakionyesha mpaka mechi inamalizika. Watu wanaacha kumzungumza Maxi Mpia Nzengeli. Watu wanasahau kwamba kuna Shalulile Shashaman amefunga. Watu wanasahau kwamba kuna save alifanya Djigui Diarra screen protector. Wanaenda kumzungumza bwana mdogo Casemiro kutokana na nini? Kuna kitu kakionyesha. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo vinanivutia kama utafuatilia ule mchezo, miongoni mwa mtu ambaye kachezewa faulo nyingi au kafanywa madhambi mengi ni Casemiro.
Ndio.
Kutokana na nini? Ni mchezaji ambaye mpira ukikaa kwenye mguu wake hakupi option ya kuchukua isipokuwa labda umchezee foul ambao automatic ina advantage kwako na disadvantage kwako.
Kwa
Ndio maana kwamba muda ambao kwamba amehold mpira kwamba yani anauficha mpira kwa namna ambayo mpinzani ili uchukue lazima ufanye madhambi. Hiyo ni miongoni mwa silaha yake kubwa sana. Kitu kingine ambacho anacho, licha kucheza chini, lakini ana uwezo wa kuiprogress team kupitia Dribbling au passing ability yake, kwamba ingawa tujamuona sana kwenye passing, lakini kama ulikuwa unamfuatilia unamuona kwenye zile tani ambazo kwamba tunasema kwamba body feint, kama anaenda kulia kaenda kushoto ndo kutoka hayupo, ni mwepesi sana kwenye kukuzunguka pale, ikapeleka mpaka vijana na Mungu alikuwa na shughuli pevu sana kwenye kumzuia. Kwa hiyo ni kijana ambaye pia ni calmness anayo, kwamba aharakishi matukio. Ujue miongoni mwa sifa ambayo sio kila mtu anayo, kwamba mwingine akipata mpira kwamba hana ile kwamba maana kuna delayed na kuna calmness.
Ndio.
Sasa hii sio delay, ni calmness, kwamba anatulia, utulivu. Tunaita utulivu kwamba anajua kwamba namna gani, wapi nipige pasi, wapi nitembee na mpira, wapi hapa nipoze ile shambulizi ili nitafute option rahisi zaidi ili timu iweze kuflow. Kwa hiyo ni kitu ambacho anacho. Kingine ni kwamba tunasema kwamba position awareness, anajua kwamba wapi nikae nikiwa ili nipewe mpira na wapi nikae pia ili niweze kucover space ambayo mwenzangu kaiachia. Kwa kwamba mchezaji akishajua kwamba ile position awareness, kwamba anaelewa kwamba wapi nikae kwa ajili ya timu nisaidie. Inawezekana mtu kwamba mwenzake katoka, kuna space ipo, lakini kwa kuwa mtu ana ile position awareness anashindwa kuidetect ile space kwenda kucover. Lakini kwa bwana mdogo kwa kitu katuonesha. Ukiacha hivyo, miongoni mwa sifa ambazo mimi nimeiona na ikanivutia kwamba ana uwezo pia wa kucheza kwenye maboksi yote mawili. Kama unafuatilia ile mechi, yupo kwenye dimba la chini, lakini muda mwingi sana unamuona kwamba ana progress timu kwenda juu. So kila ubora ambao kila mtu anao. Leo hii tunamuona kwamba Yusuf Kagoma bila kumkosesha na wala simshindanishi na Abdul Nasir, kwamba miongoni mwa sifa ambazo baadhi ya mashabiki wa Simba wanahitaji kwake kwamba ukishapata ndio umekaba sawa, ila ukishaupata mpira upo kwenye mguu wako unafanya nini baada hapo? Ndio kitu ambacho majibu yako Kagoma anashindwa kuyatoa. Lakini njoo kwa bwana mdogo, umri mdogo, anaweza akakaba mpira na bado pia akakupa majibu sahihi kwamba mpira nipo nao mguuni naweza nikafanya hiki kwa ubora zaidi. Kitu kingine ni game understanding. Anajua kwamba kwa mchezo sasa hivi ulipofikia kwa dakika hizi napaswa kufanya hiki kwa sababu ya hiki hapa. Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa. Ndio maana ukiangalia ule mchezo yeye Maxi Mpia Nzengeli walikuwa na connection nzuri sana kwa sababu alikuwa anajua kwamba Nzengeli anapenda kucheza hivi na mimi napaswa nimwekee mali eneo lile.
Eneo lile.
Ya, kwa hiyo ukimzungumza bwana mdogo Abdul Nasir Mohamed Abdallah Casemiro, kuna kitu ambacho kakionyesha kwamba the future is very bright kwenye kikosi cha Yanga.
Casemiro.
Kwa hiyo kilichobaki anachofanya Casemiro wamefanya wachezaji wengi sana. Walikuja wakina Brazil Makame Bui, walishafanya wachezaji wengi sana. Tofauti yake na wachezaji ambao tumeendelea kuwasema kwenye ubora ni consistency. Kile tulichokiona kwenye mechi dhidi ya Namungo tukione kwenye mechi mfululizo wa mechi na Coastal Union na JKT, hata kwenye timu ya taifa the same. Na nitakupa kitu cha ziada hapa. Unajua miongoni mwa ardhi ya Tanzania ambayo ukija kwenye swala la ufundi wa wachezaji mguuni, wale midfielder wana level ya juu sana. Mojawapo ni Tanzania visiwani, kwa maana Zanzibari. Aliwahi kuja Mohamed Banka hapa.
Isa Banka.
Ya, quality ya hali ya juu sana. Alishia kuchezaga Azam FC, Hamisi Mcha VL.
Msajili.
Ya, ubora wa hali ya juu sana. Achilia mbali Mudathir ambaye kila mtu anamjua, ambaye anaitwa Zanzibar Greatest.
Faisal.
Achilia Zanzibar Finest mwenyewe Faisal ambaye tunasema kwamba sasa hivi ndio kiungo bora mzawa.
Faisal.
Wengine wameenda mbali kusema kwamba katika hii miaka 6, 7, 8 huyu ndio kiungo bora mzawa kwa kucheza kwenye nini?
Ndio. Kwenye ligi yetu.
Kwenye ligi yetu. Huo ni mfano tu, lakini wapo viungo wengi sana ambao wamekuja wameonyesha ubora kutoka visiwani Zanzibar. Achilia huko miaka ya nyuma kwamba kuna uhusiano mzuri sana kati ya wachezaji wa Kizanzibari na ufundi kwenye eneo la kiungo. Na ndio maana nilipomuona bwana mdogo Abdul Nasir Casemiro nikasema kwamba anafanya vile ambavyo wenzako wamewahi kufanya.
Ndio.
Sasa utofauti, na ndio my question is, ni kwamba consistency ndio tunaomdai, atatuonesha.
Swala analomdai Bakari Kasim ni kijana ataendelea kuonesha alichokuwa anakionyesha, lakini kuna kitu kimoja nitaka nishare nayo Bakari Kasim, uwepo wa Barcelona na Real Madrid. Hivi ni vilabu vikubwa sana duniani. Barcelona imekuwa na kasumba moja ya kuamini vijana. Leo tulikuwa tunakaa nikajiuliza, leo Madrid huwezi ukamkuta wakiwauliza wana Lamine Yamal wa kwao binafsi waliyemtengeneza, hayupo. Huu ndio uhalisia kwamba Real Madrid leo ukiwauliza hawana kijana wao ambaye wamemtengeneza na wanaye wananufaika naye, lakini kama wanaye wamemtengeneza atakuwa nje. Wakiwa wanamsubiri wao wanaenda kumwangalia. Tulikuwa tunamtazama Arda Güler, ni kijana pale, lakini ukimtazama Arda Güler sio hawajamwandaa wao, ni wao kwamba wamemtoa sehemu tayari alikuwa anafanya vizuri, ndipo wakamleta pale ndani. Wakati anafanya vizuri yuko pale ndani, endapo kama asipoendana na standard zao wanamtafuta mtu mwingine ambaye ana quality kubwa ya Arda Güler, anakuwepo pale. Akikosa tu kidogo Arda Güler, anachukuliwa mtu mwingine, anafanyaje? Anaichukua nafasi. Ikiwa ina maana kwamba Barcelona wanawaamini sana vijana ambao wamewatengeneza wao binafsi na wanawaletea leo hii wanawatumikia.
Tofauti na Real Madrid ambao wamezoea kutegemea watu ambao wachezaji ambao tayari washaoneshwa na kuleta tu ndani, unakuja unaendelea na kazi. Swali langu linakuja hapo baada ya kuvispoti hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba na Yanga.
Ndio.
This time walimu wote wa vilabu vyetu viwili vikubwa hivi vya Simba na Yanga wana walimu ambao falsafa yao kama vile inataka kuendana katika swala zima la kukuza vijana. Umemzungumzia vizuri Casemiro, ana kiwango bora, anahitaji kupata game time hiyo ambayo consistency. Hiyo consistency inakuja endapo akiaminiwa na kuendelea kupewa muda. Vilabu vyetu unaamini vinaweza vikampa huo huo muda ambao tunauzungumzia, na sio yeye tu, vijana wengine, mfano kama Simba amepandishwa Bushiri kutoka under 20, yupo Yahya Mbegu, Mbegu yuko pale, yuko Vedastus Masinde. Unaamini vilabu vyetu ambavyo vipo kwenye matokeo orientation, yani kwamba wao wanachohitaji ni matokeo na hawapo tayari kwa ajili ya kumsubiri au kukuza kipaji, hawako tayari kumpa mtu muda, wao wanataka watakapofika pale wape. Unaiona nafasi hiyo consistency tunaizungumzia, sio kwa Casemiro tu, hata kwa vijana wengine.
Ya, kwa kuwa swali lako umenianzia mbali na mimi acha nianze kukujibu kwa kuanzia mbali pia.
Naam.
Umezungumza Barca na Real Madrid.
Ndio.
Unajua kwamba Barcelona na Real Madrid ni klabu mbili kubwa pale La Liga, lakini zenye falsafa tofauti za kuendesha timu.
Ndio. Ndio.
Na umesema kwamba Madrid kwamba hakuna kijana ambaye kwamba kama hapo ni wachache. Nitakupa mfano wa Dani Carvajal, kijana ambaye ametokea pale pale kwenye kikosi cha Castilla Real Madrid ya vijana kabisa. Kakua mpaka kafanikiwa mpira kwenye mpira wake akiwa Madrid. Anaondoka kwa na miaka zaidi ya 34 na akiwa ameshinda mataji mengi sana na pia akiwa kapteni wa timu. Na katika kwenye kila goli la kihistoria la Real Madrid basi kuna assist ya Dani Carvajal. Sitaki kwenda huko, na katuisha hapa kwenye falsafa zao. Kwa nini Barcelona inaamini vijana? Kwa sababu Barcelona ukisema kituo bora cha kukuza au cha makuzi ya soka kwa vijana utakitaja La Masia. Wenyewe wanaamini kwenye kile wanachokipika, wanaamini kwenye kile ambacho wanakijenga kwenye timu zao, na ndio maana mpaka uwe graduated kwenye La Masia lazima uwe na a lot of potential, kwamba uwe na ile unique, una kitu cha ziada. Na ndio maana wengi ambao wanatoka La Masia wakija kwenye professional career wanakuwa ni exception footballer. Nitakupa mfano, yupo akina Dani Olmo, wapo akina Marc Bernal, Lionel Messi mwenyewe, wakina Xavi Hernandez, Andres Iniesta. Kwa nini? Kwa sababu kwamba wana zile mbinu za ufundishaji na wana zile falsafa ambazo wanazifundisha, wanamjenga mtoto tangia chini, yani kwamba wanamuandaa huyu kuja kuwa roho na muhimili wa Barcelona, na wanaamini kwamba kwenye potential yote bora lazima icheze Barcelona kutoka La Masia. Na ndio maana mchezaji wachache sana ambao wamegraduate La Masia alafu akaenda kuwa msaada mkubwa kwenye vilabu vingine, mara nyingi kwamba ile copy A, daraja A wanabaki nalo wenyewe. Lakini kwa Madrid wao filosofia yao ni Galactico, mchezaji ambaye kashaonesha kwenye vilabu vingine, mchezaji ambaye ana ubora kwenye vilabu vingine, wao wanaenda wanachukua, wanaterminate mkataba au wananegotiate biashara, wanakuja wanamsajili. Na kwa nini Madrid ipo vile? Kwa sababu ukisema miongoni mwa vilabu vyenye thamani kubwa na vyenye utajiri wa pesa, utahitaji Real Madrid. Barcelona wanafanya vile kwenye La Masia, sio kwa bahati mbaya, na kwa sababu wanajua kwamba hawapo stable economically. Kwa hiyo kwamba huwezi kwenda kushindana na Madrid kucompete kwenye masoko mbalimbali kuwania wachezaji bora. Kwa hiyo kama unaangalia kwamba mimi sina kiasi kikubwa cha pesa, nina huo udhaifu economical, kwa hiyo najijenga vipi? Naweza nikaanzisha kituo changu nikajenga wachezaji ambao nyota na FC Barcelona kwamba wanaweza kunisaidia, why not nisifanye hivyo? Kwa Barcelona kaangalia kwamba njia rahisi ipi ya kucompete. Siwezi kushindana na Madrid kutoa labda dola 150 au dola 150, lakini naweza nikajenga mchezaji ambaye akawa bora zaidi kuliko yule ambaye anakumgombea Real Madrid. Ndio njia ambayo kaichagua. Lakini Madrid wao kwamba sila kwamba ni Galactico. Yes, Bellingham kaonesha kwa Dortmund euro milioni 100 hii hapo. Yes, kaonesha sijui Tchouameni. Yeye kwamba ni watu ambao wanamwaga sana pesa. Na kwa nini? Kwa sababu ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaingiza pesa nyingi kwa mwaka Real Madrid kupitia mauzo ya jezi, mauzo ya tiketi, wana pia wana michezo, wanaandaga hafla mbalimbali na hiyo thamani yake, wadhamini mbalimbali, wana hizo BMW ambao kila mchezaji anapewa, kuna zile unaona HP wanavaa pembeni. Kwa hiyo kwamba wana a lot of investors ambao kwa mwaka wanaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo wana huo uwezo wa kwenda kushindana. Sasa nikija kwenye swali lako kwamba vilabu vyetu kwamba viwape muda na nafasi pia ili tuone hiyo consistency, ni kwamba klabu haiwezi kukupa muda na nafasi kama hauoneshi uwanjani, kama hauoneshi mazoezini. Nitakupa mfano, amekuja Clement Mzize ambaye alikuwa top scorer kwenye Yanga ya vijana, anakuja anamkuta Fiston Mayele kwenye moto, anakuja anamkuta yupo na Kennedy Musonda, partnership yao imeiva. Inabidi ufanye nini?
Kama ukianza mashabiki watademand utoe anachokitoa Fiston Mayele. Kwa mchezaji Mwalimu Nabi akawa anampa dakika taratibu taratibu, lakini kitu ambacho alifanya Mzize ni kwamba alipopewa muda hakuangusha mashabiki wa Yanga, hakumwangusha Mwalimu Nabi. Alimwambia kwamba mimi nikipata muda naweza nikafanya hivi. Yanga ametoka kucheza na Monastir Tunisia, mechi ambayo ni ngumu ngumu kweli kweli, mechi ambayo kama Yanga ingepoteza Mwalimu Nabi akashinda na mabegi yake Tunisia, unakumbuka hiyo scenario. Wanarudi hapa wanafatiki mechi, wanaenda kucheza CCM Kirumba na Kagera Sugar. Kwenye ile mechi wakina Mayele wamechoka, mwalimu ikabidi wapumzishe. Anaanza mechi Clement Mzize. Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba leo itakuwaje? Hatuna Mayele, hatuna mchezaji bora kule mbele. Kaanza bwana mdogo. Ile mechi Yanga anashinda bao 1-0. Bao anafunga Clement Mzize, assist ya Faisal Salum. Inapigwa mpira pembezoni, Faisal anatia kosi, Mzize anaweka kichwa. 1-0 Yanga anashinda. Na hiyo mechi ndio Eric Mwijage nyota sivyo Yanga anakosa penalti, Djigui Diarra anaicheza. Kwamba mashabiki wa Yanga kwamba hawajui nani atakuwa mkombozi wao. Pap anatoka Clement Mzize ana show off. Ile anatengeneza nini kwamba ala, kumbe mbali na Mayele kuna Mzize ambaye anaweza akatupa kitu. Baada ya pale tukawa tunaona kumuona Clement Mzize anapata dakika nyingi zaidi. Na kila Mzize alikuwa anapata dakika akawa anaonyesha kwamba nini ambacho tunaweza nikafanya. Na ndio maana sio ajabu msimu uliopita Yanga kukataa zaidi ya bilioni 3 kumuuza Mzize. Wakasema tunabaki na mchezaji wetu bora Mzize ambaye alionekana ni kijana anayekua kwenye umri ambao watu waliamini kwamba anapaswa endelee kukua. Mzize akaenda kuscore kwenye mechi kubwa za kiushindani, anafunga dhidi ya TP Mazembe, anafunga kwenye mechi dhidi ya Mtani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni exceptional kwamba amekionyesha kwamba huyu ana umri mdogo lakini akipewa nafasi anaonyesha. Kwa vijana wakina Casemiro na wenzake ni kwamba muda ambao unapewa nafasi tuoneshe kilichokuwa bora kuliko cha jana, tuoneshe kwa nini wewe uanze Mudathir akae benchi. Hata wachezaji ambao walikuja wa vijana wadogo wakapata nafasi kwenye hizi timu kubwa kwa sababu walionyesha. Simba alikuwepo Zimbwe Junior alikuwa mdogo lakini alikuwa anaonyesha. Mfano mzuri ni Faisal Salum mwenyewe. Alikuja Yanga ambaye akiwa kijana lakini akawa muhimili. Mdiona sakata lake na Singida, wao tumemsajili sisi lakini akaja Yanga. Kwa hiyo mimi ombi langu, rai yangu kwa kumalizia, hawa vijana ambao tunawadai consistency, kitu cha kuhakikisha kila wanapopewa nafasi wajue kwamba ni nafasi mpya ya kujitambulisha na kujiweka kwenye mioyo ya walimu na mashabiki wa timu ambazo wanazichezea. Utakapofanya vizuri leo, kesho mashabiki wasipokuona uwanjani, wenyewe watasema kwamba kwa nini fulani hayupo na anacheza vizuri. Nzesema alikuja Kibwana Shomari alionyesha ubora huo mpaka ndio maana anaendelea kusalia Yanga. Kwa mimi kwamba ili consistency tuione, lazima wapewe muda, lakini nao lazima washawishi kwa nini wapewe muda. Tusiwape muda kwa sababu ni vijana, kwa sababu labda ni Mtanzania mzawa, kwa sababu tunampenda kumuona. Hapana, upewe muda na nafasi, kwa sababu kila unapopewa nafasi unaenda kuonesha kitu cha ziada ambacho kwenye timu kilikosekana. Hiyo mimi ndo rai yangu.
Hakuna kuhurumiana wala kupeana kazi kwa kubebana, onesha kitu ndipo upewe muda. Ni maneno ya Bakari Kasim. Mimi ni Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Paco. Tulimsikiliza afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani kama akilifafanua hilo, lakini tukamsifia kijana Casemiro ambaye alifanya kazi kubwa kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo. Mimi ni Hassan Sadam, tukutane panapo majaliwa. Bye bye.